Hapo ndo mtakaporidhika. Nimeshtakiwa na kampuni, sio mtu binafsi.
Au sio?
Asanteni.
Una dili gani ya kufanya na kampuni mzee wangu?
Nakwambia sio mtu binafsi, kampuni. Asanteni.
Tuzungumze na shemeji Mr. Pimbi.
Bana, ndeni kalale uzungumze na mke wangu kivipi? Nyie mbona mnakuwa hamna adabu? Mimi mbona nawaheshimu sana oya Mbengo. Mbona nawaheshimu sana, mshindwe kujiheshimu. Nimeshaambia siwezi kuzungumza. Hamtaki kusikia.
Mwenyewe shemeji anasemeje?
Yaani mke wangu aanze kuongea hapa.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Bana, I hope chakuwa uko poa na unaendelea kuenjoy life, au sio? Ni time fulani hivi, ni jioni fulani hivi, ni jioni tulivu sana. Tumeweza kufika maeneo fulani hivi ya Ubungo. Na Ubungo unaingia ndani kidogo, sehemu ambayo anakaa Mr. Pimbi. Of course unafahamu ni kitu gani ambacho kimeweza kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii, hasa zile video ambazo zilikuwa zinamuonesha Mr. Pimbi kama kuna purukushani sana, amekamatwa na askari. Hatukuweza kujua ni kitu gani ambacho kimemfika Mr. Pimbi. Japo minong'ono kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Mr. Pimbi anatuhumiwa kumtukana mtu mmoja mzito sana kutokana na zile interview zake ambazo yeye amekuwa akizifanya na akiziita kwamba ni busara. Na unafahamu kwamba kumtukana mtu kwenye mitandao ya kijamii si jambo jema sana, na kuna sheria ambazo zinaweza zikamtetea mtu ambaye ametukana na zikambana mtu ambaye amekuwa akiwachafua watu wengine kwenye mitandao ya kijamii. Hatufahamu ni kitu gani ambacho kimemkuta Mr. Pimbi. Tumejaribu kumpigia simu sana, yani kila muda tunapiga simu kutaka kujua ni kitu gani ambacho Mr. Pimbi kimemkuta. Mr. Pimbi apokei simu. Hatujajua anaona aibu ama hataki kuzungumza. Sasa tukaona kwamba tuweze kufika hadi nyumbani kwake, na lile geti ambalo unaliona hapa ndo nyumbani kwa Mr. Pimbi, na nitajaribu kugonga hapa geti, na hata asipofungua nitajaribu kumpigia kwa mara nyingine kwenye simu ili tuweze kujua ni kitu gani ambacho kiliweza kumfika Mr. Pimbi, ni kwa nini aliweza kushikiliwa akafungwa pingu, mambo kama yale pale. Je, tunachohisi kile ambacho kinazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuna mtu amemtukana kutokana na zile interview ambazo alikuwa akizifanya, tujue ni kitu gani ambacho Mr. Pimbi atatuambia. Bana, hata kama ile geti alitafunguliwa basi mimi nitalisukuma tu tuhakikishe. Odi. Tuhakikishe hapa kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea. Odi. Odi. Bana, swala getini hapo kusije kukawa kuna mbwa tukakimbizwa na mbwa mkali. Of course hata hapa hakuna bango la mbwa mkali eh. Bana, ndo hawa watu wanataka watoke hapa kwanza. Oh, ni aje mzee wangu?
Ah, kama kawa.
Kwema?
Ah, kwema.
Fresh.
Ah, fresh mwanangu.
Okay mwanangu, tumekuja kupiga story hapa na Mr. Pimbi. Of course tumempigia sana simu Mr. Pimbi apatikane, na tumeambiwa hapa ni kwake, na of course hata sisi tunajua hapa kwamba ni kwake. Mr. Pimbi yupo mzee wangu? Hebu kwanza tuingie ndani bana.
Tulia babu, tulia kwanza.
Vipi mzee wangu, sisi ni ndugu wa Mr. Pimbi na siku zote tuko naye. Kwa nini leo unatuzuia tusiweze kuingia ndani?
Ah, kwani vipi yani? Nani kuingia tena lazima au inakuwaje yani?
Sio lazima. Of course Mr. Pimbi ni msanii, unafahamu wasanii na waandishi wa habari ni kitu kimoja. Kwa hiyo lazima tujaribu kuingia bana.
Ah, tulia babu. Oa.
Bana cameraman, hebu sogea hapa tujaribu kuingia.
Sikia mtangazaji. Kwanza mimi nitawafukuza. Kwanza mmekuja hapa bila ruhusa.
Kutufukuza wenyewe ndo uwezi, kwa sababu tuko na mlinzi yani, afu ni chombo cha habari, kwa hiyo kutufukuza uwezi, tupo kisheria na tunafanya kazi sehemu yote.
Mlinzi nani?
Kutufukuza eh?
Mlinzi nani? Mlinzi nani?
Tumekuja na bodyguard mzee wangu, huwezi kutufukuza kwa lolote lile.
Sasa huyo bodyguard nyumbani kwa mtu.
Tumemfuata Mr. Pimbi.
Ah, nyewe mmemfuata Mr. Pimbi. Angekuja hapa nini? Yaani nyinyi mngekuwa na taarifa, yaani mngempigia simu na angetoka yeye mwenyewe.
Of course simu zake hapokei, hatuwezi kujua, labda yupo kuna stress vitu kama hivyo, lakini ukituitia nini tukapiga naye story maybe anaweza akatuelewa.
Sasa nyie mmekuja alafu mtu yupo kwenye situation mbaya, umeona? Mtu amepumzika sasa hivi amechukia zake. Alafu nyewe kama mnataka kukuza matatizo yani, unaona?
Okay, ukizungumzia hapo kuna swala la kukuza matatizo, tunaweza tukaachana na hizi purukushani za kubishana hapa getini, pia tunaweza tukazungumza na wewe. Unahisi kwa nini sisi tunataka tukuze matatizo kati kila kitu kimeshatokea kwenye mitandao ya kijamii na watu wanajua Mr. Pimbi amekamatwa? Kwa nini unahisi kwamba sisi tunakuza matatizo?
Sasa kama hivi mshaona kwenye mitandao ya kijamii ishatokea tayari. Afanye tena mnakuja mnamfuata nyumbani kwake. Umeona? Ili mjue zaidi. Asa nini yote?
Kwani Mr. Pimbi ana shida gani?
Sijajua.
Wewe upo hapa hujui, basi acha tuingie ndani tuongee naye.
Kuingia ndani sio, yani kuingia ndani asiwezi kumruhusu mtu yeyote kuingia ndani. Umeona? Kwanza nitakuitia yani hata namuita mwizi. Nitaitia mwizi, mwito hapa mpigwe basi.
Tuachane na hiyo masuala ya kuitiana na mwizi. Pia tunaweza tukakuomba radhi kwa namna ambavyo tumefika. Unafahamu sisi ni waandishi wa habari, kwa hatuwezi kufika tukaanza kutoa taarifa kujieleza, yani ukituona tu inajielezea of course tumekuja kufanya kitu gani. Kilichotuleta ni kuhusiana na kile ambacho kwa kinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii. Wewe ni nani yake Mr Pimbi? Kwa sababu unatuzuia hata kuingia ndani. Wewe ni nani yake Mr Pimbi?
Mimi ni mdogo wake. Ni mdogo wake kabisa.
Okay, unaweza kutuambia kwa dakika chache kakako ni kitu gani ambacho kimemkuta?
Kwamba yani iko kitu usiweze kuelezea. Hata yani hata ufanyaje siwezi kuelezea kwa kitu.
Watu wanasema anatukana sana watu mitandaoni, kama familia nyinyi mnaizungumzia vipi hili?
Wewe umekiona nani kamtukana?
Kuna watu wanaita sigara bwege, anaita maajuza, watu kama wanaweza kama wamemind.
Wewe umeona wapi?
Kuna mitandao huko ndo clip zake zinakosambaa. Ukiniuliza nimeona wapi? Wewe kwani uingie kuna mitandao ya kijamii uone kitu anachofanya kakako?
Ah, mimi sionagi, labda ndo yani ndo ananiambia
Okay, tuachane nayo, unaona tunabishana sana. Unaweza kutuitia Mr Pimbi hata kwa dakika 3 tu, hata dakika moja tu, tujaribu tuzungumze naye.
hapo nakwambia mtu kachoka sasa hivi. Yaani ndo amerudi muda, yani muda huu amerudi. Mtu kachoka kapumzika. Sio unajua tena mambo ya gereza.
Toka Mr Pimbi ameachiwa rumande ni masaa 7, eh. Ina maana alifika ni masaa 7 amepita toka mchana. Ina maana Mr Pimbi alifika muda mrefu. Unasemaje amechoka mzee wangu?
Kuchoka amechoka. Yaani wewe kwa unamsemea Mr Pimbi au unanisemea mimi?
Tunafahamu, of course tunafahamu muda aliotoka. Ni asubuhi kabisa na mpaka sasa ni masaa 7. Ukisema kwamba hajapumzike inakuwa uongo. Hebu tuitie Mr Pimbi, jaribu kuzungumza naye kwa sababu tunampigia simu apokee. Wewe mwambie tu kwamba ndugu zako apokee.
Simu nampigia.
Wewe mwambie ndugu zako Mbengo TV pamoja na Mpala wanakuita hapa. Wewe mwambie tu hivyo. Yaani kwa heshima yako tu, tusifanye vurugu kuingia ndani vitu kama hivyo, tunaomba tu.
Basi subiri niende, kama akitoka sawa, asipotoka basi.
Na mtoto anakuita hapa. Hebu njoo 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 binti. Ndio vitu ambavyo Mr Pimbi ameagiza hivyo nini?
Aha, utajua mwenyewe.
Okay, haina noma, basi tuitie mwanangu. Dakika ngapi mzee wangu ili tusiforce kuingia ndani? Bana, imekuwa ni mtiti sana kuweza kuingia hapa kwa Mr Pimbi. Bado tuko hapa getini, hebu tujaribu tena kugonga. Kwa nini jamaa hatoki? Hodi. President Mr Pimbi. Mambo vipi ndugu yangu?
Kama unavyoona, kwanza utakiwa uanze na pole.
Pole Mr Pimbi.
Si unajua kama nimetoka wapi?
Lakini niliambiwa umepigwa, kwa ni kweli? Hujavimba, hujapigwa.
Nipigwe na nani sasa? Na nani wa kunipiga?
Ulikamatwa mzee wangu.
Ndio umeambiwa hivyo?
Nikamwambia Mr Pimbi amekamatwa, matusi mitandaoni, anadhalilisha watu.
Kwa hiyo uliambiwa ni sababu ni matusi.
Yanazungumzwa huko mitandaoni lakini sijajua, ndio maana tuko hapa getini, tumekupigia sana simu Mr Pimbi upokei, vitu kama hivyo mzee wangu. Kwa nini?
Aliyekuambia hivyo nani? Askari ambaye alinikamata au nani?
Watu mtaani tumepita, majirani zako toka mchana tunaulizia taarifa zako Mr Pimbi, vipi? Vipi?
Kwa hiyo wewe unasikiliza watu wa mtaani.
Mr Pimbi, mbona mkali sana leo ndugu yangu?
Kwa sababu kwanza ujue mimi nawaheshimu sana Mbengo na update na Mpala updates. Nawaheshimu sana na kiasi cha mimi kutoka hapa nje ni kwa sababu ya heshima tu.
Lakini hujaumia eh?
Otherwise mimi niumie, nimetoka wapi? Kwani nimetoka kwenye vita?
Njoo tuzungumze hata hapa Mr Pimbi, mbona getini?
Kwani tuongee wapi?
Njoo tusimame hata hapa.
Panatosha, tumalize hapa hapa. Kwani mimi nimetoka kwenye vita?
Shida kwani ilikuwa nini Mr Pimbi mpaka ukakamatwa?
Mimi siwezi kuzungumza shida ilikuwa ni nini, kwa sababu ile ni kesi. Umeelewa? Ile ni kesi na bado haijaisha. So mimi sipaswi kuzungumza chochote kile kwamba shida ni nini na sababu iliyopelekea mimi mpaka kushikwa na polisi, shida ilikuwa ni kitu gani, kisa ilikuwa ni nini, mimi sipaswi kuzungumza. Pia mlipaswa kuniheshimu, mimi nimechoka na nimetoka kule, mnafahamu kule namna jinsi palivyo. Nahitaji kupumzika, nahitaji kurelax. Nahitaji kichwa changu kitulie, mwili huu umechoka, unahitaji kutulia pia.
Watu ambao wanafuatilia busara zako kwenye mitandao ya kijamii Pimbi ndio ambao wametufanya mpaka sisi tuje hapa. Wanatamani kujua hali ya Mr Pimbi. Mr Pimbi amepigwa, yuko salama. Hebu uhakikishie Mr Pimbi ulipigwa na uko vizuri, uko salama, kuguswa sehemu yoyote?
Hasa kituoni ni sehemu ya kupigwa. Yaani kituo cha polisi ni sehemu ya kupigwa. Ushawahi kuona mtu anakamatwa anapigwa? Yaani kituo cha polisi ukamatwe upigwe kwa kosa lipi sasa?
Watu wanahisi labda ni sababu ya zile interview ambazo unafanya unawaita watu maajuza, masigara bwege, ndio ambazo zimepelekea ukamatwe.
Ni kuhisi, usihisi. Anayepaswa kutoa statement ya kwa nini nilikamatwa ni mimi au afande ambaye ana faili langu.
Pekee ndo tunapaswa kutoa statement ya kusema kwamba nilikamatwa au alikamatwa kwa kosa lipi. Mimi sijatoa, afande hajatoa, na mimi siruhusiwi kuzungumza chochote.
Watu wanafurahi Mr. Pimbi kukamatwa, jinsi walivyoona zile video wanafurahi sana, sema amekoma, aache kutukana watu. Hii Mr. Pimbi unaichukuliaje?
Acha afurahi, anayefurahi mwache afurahi, kwa sababu anafurahi kitu asichokijua. Hajui kwa nini mimi nimekamatwa. Alafu anafurahi kitu gani? Mimi sijakamatwa kwa kosa hilo mnalolisemea nyie. Mimi nimekamatwa kwa mambo mengine na kitu ambacho siwezi kukizungumza. Nimeshasema swala na lililopelekea mimi kukamatwa siwezi kuzungumza. Hiyo ni swala nyeti. Siwezi kulizungumza, nimekatazwa na nimeambiwa nisizungumze kwa sababu kwanza kesi bado ipo, haijafutwa. Kesi bado inaendelea. Sasa kwa nini mimi nianze kuzungumza ovyo?
Lakini kwa yale ambayo umeshtakiwa, watu wakihisi kwamba ni zile interview zako za kwenye mitandao ya kijamii, unaweza kurudia tena kuwazungumzia watu vibaya?
Nimekwambia mimi sipaswi kuzungumza sababu zilizonipelekea mimi kukamatwa na siruhusiwi kuzungumzwa. Sasa unachokitaka ni nini? Nizungumze ili mimi kesho nitiwe hatiani tena unisikie niko ndani, wewe ufurahi au ni nini? Kwa sababu unalazimisha mimi nianze kuongea vitu ambavyo mimi sipaswi kuongea.
Watu wanauliza anazungumzia watu vibaya, kumbe hata mwanasheria hana mzee wangu.
Sawa, anayesema hivyo siaseme, lakini mimi sijazungumza mtu vibaya na hilo sio kosa lilosababisha mimi nikatiwa mbaroni. Nyinyi mnalazimisha
Lakini kupigwa eh?
nipigwe. Kwani polisi ni sehemu ya kupigwa mtu? Polisi si sehemu salama? Au umeambiwa polisi ni jambazi?
Watu wanauliza hawajamkanda hata kidogo, atarudia tena huyo.
Wanikande kivipi sasa? Wana masaji wale?
Watu wanataka upigwe.
Bana, msinichoshe bana. Msinichoshe, niache nipumzike. Niache nipumzike nikalale.
Pole sana Mr. Pimbi.
Vitu vya kawaida hivyo kwa binadamu kupitia vitu kama hivyo kawaida. Wewe hujawahi kushikiliwa na polisi?
Watu wanasema muulize atarudia tena, utarudia Mr. Pimbi?
Kurudia nini? Kitu gani nyie mnachokisema mimi ambacho nataka kurudia? Kirudia nini?
Muulize kama amekoma.
Mbona mnalazimisha vitu ambavyo havipo?
Lakini umekoma Mr. Pimbi.
Kukoma nini sasa? Kukoma nini?
Yaliyokukuta mazito.
Yapi? Mbona mnalazimisha vitu nyie bana?
Eh?
Mimi nawaheshimu sana Mbengo.
Hebu tuingie basi tukazungumze na shemeji basi Mr. Pimbi.
Unajua uzungu. Mnataka kuvuka mpaka tena kuzungumza na mke wangu?
Ye anajisikiaje?
Kameramani ana swali la mwisho hapa.
Cameraman, tusikize swali cameraman.
Aliyekushtaki ni nani? Watu wanadai, watu wanahisi labda umeshtakiwa labda na Harmonize. Nani alikushtaki? Hili swali la mwisho kabisa Mr. Pimbi.
Mr. Pimbi, unatakiwa utuambie ni nani ambaye amekushtaki. Unaona mambo yamekuwa mengi sana, lazima tujue mtu ambaye amekushtaki amepelekea wewe upeleke kituoni.
Hapo ndo mtakaporidhika. Nimeshtakiwa na kampuni, sio mtu binafsi.
Au sio?
Asanteni.
Una dili gani ya kufanya na kampuni mzee wangu?
Nakwambia sio mtu binafsi, kampuni. Asanteni.
Tuzungumze na shemeji Mr. Pimbi.
Bana, ndeni kalale uzungumze na mke wangu kivipi? Nyie mbona mnakuwa hamna adabu? Mimi mbona nawaheshimu sana oya Mbengo. Mbona nawaheshimu sana, mshindwe kujiheshimu. Nimeshaambia siwezi kuzungumza. Hamtaki kusikia.
Mwenyewe shemeji anasemeje?
Yaani mke wangu aanze kuongea hapa. Kama mimi siwezi kuongea, mke wangu aongee vitu gani? Wewe unataka mke wangu aongee vitu gani?
Azungumze Mr. Pimbi.
Wewe uzungumze na mke wangu. Una kibali gani cha kuzungumza na mke wangu? Au unataka nikuitie mbwa hapa?
Hakuna mbwa mzee wangu.
Sasa unataka nikuitie mbwa? Au unataka nini?
Mkeo lakini alihuzunika.
Nikuitie mbwa unataka?
Mkeo alihuzunika lakini.
Oya, nawaheshimu sana, nendeni. Mimi nimetoka huko nimechoka, akili yangu imechoka. Mnataka tena niongee vitu vya kipumbavu, nifanye vitu vya kipuzi hapa. Nawaheshimu sana, nitakuitieni mbwa hapa saizi.
Bana, mambo asiwe mengi sana. Tuachane na Mr. Pimbi kwa sababu tusije tukavunja mahusiano tuliyokuwa nayo na Mr. Pimbi. Bana, sisi tuishie hapa.